Bwana, wanakuambia vita ya mapanga usipeleke visu, alafu vita bunduki usitumie magobole. Na kama kocha Mamelodi Sundowns aliamini vicheko, basi atakuwa amekwisha wandewa hawa hapa. Bwana, Masaka Dhambo yametoka kumalizika. Tumemsikia kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwargentina Mwalimu Miguel Gamondi akiongea kwa huzuni kuhusu kuchelewa kurejea kwa wachezaji wake wawili muhimu. Namzungumzia golikipa nambari 1 wa kikosi hicho Djigui Diarra, wenye timu yao wanamuita Mdaka Mishare, pamoja na Stephane Aziz Ki the man from Ouagadougou, ambao walikuwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Mwalimu Miguel Gamondi aliweza kufunguka ya kuwa huenda masta hao wakakosekana kwenye mchezo wa kesho kutokana na kuchelewa kurejea kambini. Sasa dakika chache ambazo zimetoka kumalizika, nikiwa na maana muda huu ambao ninakusimulia, katika picha ambazo zimepigwa wachezaji wa Young Africans wakiwa katika mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Golikipa nambari 1 wa kikosi hicho Djigui Diarra pamoja na kiungo mshambuliaji Mbukina Benga Stephane Aziz Ki wameonekana wakiwa pamoja katika mazoezi ya timu wakijiandaa na mchezo hapo kesho. Sasa hii haijaeleweka vizuri, huenda ni kweli wachezaji hao wamechelewa kurejea kambini au ndo Minds Games zenyewe hizi. Kwa usishangae hata hapo kesho kumshuhudia Pacome Zouzoua akicheza vizuri tu uwanjani, Khalid Aucho pamoja na Yao Kouassi, tofauti na kile ambacho Mwalimu Miguel Gamondi aliweza kukizungumza hii leo kwenye mkutano na wanahabari. Nikukumbushe tu ya kuwa bwana, hii ndo Champions League ya bara la Afrika. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo na vinaendelea kutokea, na ndio maana nikakwambia kuwa vita bunduki hebu usipeleke gobole, afu vita mapanga usitumie visu. Na hapo kesho baada ya dakika 90 tutajua mjanja alikuwa ni nani kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya mabingwa tetezi Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili za usiku. Na bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi ni kuahidi tu ya kuwa story nyingine zozote za kimichezo ambazo unapaswa kuzijua mimi nitaendelea kukuletea hapa. Cha kukusisitiza tu ni kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.